Nukta.
Eh?
Miungu hii ni midanganyifu, hufanya kama inakulinda na kukusaidia mkato, kumbe inahitaji sadaka na kafara kubwa kutoka kwako nukta.
Eh? Eh? Eh?
Inaanza kudai damu za watoto wako nukta.
Eh?
Unaposhindwa ndipo unaanza kuingia kwenye mateso makali ya magonjwa mkato, umasikini na kushindwa kila kitu nukta.
Eh? Eh? Eh?
Mungu alifanya agano na taifa la Israeli akilifananisha na mzeituni wa thamani sana nukta.
Ndio. Eh?
Yeremia 11:16 nasoma, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Fungua semi.
Eh.
Bwana alikuita jina lako mkato, mzeituni wenye majani mabichi mkato, mzuri mkato, wenye matunda mema nukta mkato.
Eh? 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 Eh?
Kwa kelele za mshindo mkuu umewasha moto juu yake mkato, na matawi yake yamevunjika nukta.
Eh?
Funga semi.
Eh?
Mungu anapoingia agano huweka baraka zake ziambatane na hiyo agano nukta.
Eh? Eh?
Kila ukoo unahitaji agano la Yesu nukta.
Ndio.
Hata kuja kwake Yesu ilikuwa hususani kabisa kwa ajili ya kuhakikisha watu wote wanaingia agano jipya mkato.
Ndio.
Maana wengi wamekuwa nje ya agano lake lililolenga zaidi taifa teule nukta.
Eh? Eh?
Cha kushangaza, hata leo hii wapo Waisraeli ambao waamini na tayari wametawanyika nukta, au wameshakatwa tayari nukta.
Eh? Eh? Eh?
Warumi 11:20 nasoma, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Mbona amina ipo? Hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hiyo roho ya kuabudu miungu leo lazima kuachia. Sema amina kubwa. Ukimwona mwenzako aseme amina, kuna roho ya kuabudu mizimu ya babu yake. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu wa mkombo. Hebu piga kelele kubwa, mshangilie Baba msema Yesu, makofi makubwa kabisa. Amen, amen. Haleluya kanisa. Watu bado wamekaa. Watu bado wamekaa. Nilitamani leo kwako ingiwa ni siku ya shangwe. Ni siku ya kutolewa kuabudu miungu ya kwenu. Hata kama usemi amina. Haleluya. Wewe uliyekuwa mzeituni mwitu, kupitia ujumbe wa leo unaenda kutengenezwa. Hata kama usemi amina, unaenda kutengenezwa wewe mzeituni wenye thamani.